Ambapo watoto wanaweza wakatupa na baadaye wakazichoma moto, na pia kuhakikisha upatikanaji wa maji na sabuni kwa sababu ya mtoto kujihifadhia na kujisafishia.
Tunatarajia kwamba wataendesha hayo mafunzo vizuri kule mashuleni ili wanafunzi wawe na uelewa kuhusu hedhi salama.
Are in prisons. I've worked with young people who have been kicked out of school because of their behaviour, and they go to schools which are their last chance at education. I've worked with our Indigenous community here in Australia, the Aboriginal people.
Okay, you can talk about what time it starts and what time it ends, but
Say is that whenever a young person starts their puberty, that's the right time for them. It's hard, when your best friend is looking very different, but they will catch up. They will catch up. So does that answer your question, Wilson?
Yes.
Yeah?
Yeah.
Okay.
Thank you.
Okay, good.
Mimi katika kupitia kwangu katika hedhi katika usichana wangu, kitu ambacho sikukipenda haswa hasa kutokana na malezi ambayo nilikuwa napata kwa wazazi ambao wamenilea, na sikupenda ile namna ambayo walikuwa wananionea aibu mimi kama binti, kuniambia ni jinsi gani ya kujiandaa au ni jinsi gani natakiwa ni handle ule usichana wangu na hedhi yangu. Na ushauri ambao ningependa kushauri jamii pamoja na serikali kwa ujumla, hasa wazazi na walezi mbalimbali, ni kwamba wajitahidi sana kukaa na mabinti zao au watoto wao wa kiume wakipitia katika umri wa kubalehe au ku undergo hedhi, basi wajitahidi sana waongee nao na washauri nini cha kufanya na vitu ambavyo watapitia ili wao watoto wamejiandaa kisaikolojia na hata kimwili. Asanteni.
Na tunategemea tuone mabadiliko shuleni, tunategemea tuone mabadiliko kwa watoto wenyewe, ili basi jamii yetu ya Kitanzania pia nayo iweze kubadilika, tutoke katika hizi zama za kuona kwamba mambo ya hedhi salama ni aibu, ni kitu ambacho ni cha siri, hatuwezi kukizungumzia kwa uwazi kabisa. Basi fikia tu tuone ni jukumu ambalo tunaweza tukaongea tu vizuri bila kuona aibu. Na programu hii tutafanya pia pamoja na watoto wa kiume na wa kike, kwa hatutawatenganisha. Watoto wa kiume watakuwepo na watoto wa kike watakuwepo, na wote watajifunza kuhusu hedhi salama na